Lamu wamemrai Rais William Ruto kuangazia kutengwa kwa jamii hiyo pamoja na kusuluhisha dhulma za kihistoria wanazopitia ili waweze kutambuliwa na kupewa hadhi kama moja ya jamii za Kenya. Aidha, jamii hiyo imeelezea kupitia katika kipindi kigumu kujichumia riziki kwa sababu ya kutengwa, huku akimwomba Rais William Ruto kuwahusisha katika nyadhifa za uongozi.
Niaba ya msemaji wa taifa la Kibajuni, na leo tuko hapa ili kupeleka kilio chetu cha dhuluma ambazo tulizofanyiwa na serikali za awamu nne ambazo zilopita, ikiwa ni serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, hayati Mzee Daniel Arap Moi, hayati Kibaki na Uhuru aliyemaliza awamu yake hivi juzi. Kwa hivyo leo, kwa sababu awamu ya tano ndio leo tunaleta kilio chetu kwa serikali hii ambao bila shaka kwamba twajua kwamba Rais Ruto kwamba yeye ni mmoja katika kijana alotoka katika shida kubwa, na ni mmoja ambaye kwamba ni mchaji Mungu ambaye anaelewa mambo mengi ambao yanaofahamika katika nchi yetu ya Kenya.
Whatever is lacking, we have the means to acquire, and yet we are remained mentally married to the idea that nothing can get moving without others. We are even begging for things we already have, for instance, the Bajuni motherland. That is absolutely a failure of mindset and negative attitude towards our well-being. This disastrous mistake must be reversed from today onward.
Kwamba sisi kama Wabajuni leo tulikuwa na kesi kotini ya kuweza kugombania ama kutetea ardhi zetu na kuweza kuhifadhi kama jamii zingine zozote zinavyoweza kufanya katika maeneo yao. La pili, ajenda iliyotuleta hapa ni kuweza kuungana, na naitisha wito wa Bajuni waungane ili tuweze kuishi kama community zingine, kwa sababu tusipoungana, option ya pili ni kuangamia.
Mheshimiwa Rais, sisi Wabajuni tumesahaulika kwenye serikali kuu. Naomba utukumbuke, utukumbuke kwa nafasi za kazi, pia utukumbuke kwa kuwa ulikuja hapa ndani ya Malindi kwa hoteli moja inaitwa Ocean Beach, ukatuahidi wakati utapata uongozi hatutakuwa tena na shida ya vitambulisho, hatutakuwa na shida ya passport, tutatibiwa kama mwananchi yoyote wa Kenya hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, wewe uliahidi kwa mdomo wako, hatukuwa na maandishi, na kila ulichoahidi tumeona unatekeleza. Na hili la Wabajuni, kwa kuwa wao hawatapelekwa vetting, hawa Wabajuni watapewa vitambulisho kama wengine, hawa Wabajuni watatambulika kwenye serikali kuu kama wengine. Na saa hizi serikali kuu imetambua makabila yote isipokuwa kabila la Bajuni. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ikiwa hujatuweka katika kabineti yako, hizo nafasi zilizosalia tunakuomba sisi kama Wabajuni na sisi tuwe ndani yake.
Mtazamaji, tukiwachana na hayo katika